Zuberi Katwila wa klabu ya Mtibwa Sugar ya Manungu Turiani Morogoro anazungumza kwamba mchezo ulikuwa ni mzuri, ila wamefanya makosa na KCCA wameyatumia, lakini hata hivyo kuna jambo ambalo wamelipata katika michuano hii ya kimataifa, wamepata wala funzo ambalo litawasaidia pale ambapo watapata nafasi hii ya kucheza michuano ya kimataifa kwa mara nyingine tena.
Nafikiri ndo mwisho wetu wa mashindano na tunarudi nyumbani kupambana na ligi pamoja na mechi zingine za FA. Mchezo ulikuwa mzuri, japo ulikuwa tuna kazi kubwa ya kutafuta magoli matatu hadi manne ya kuwatoa wenzetu, lakini nafikiri wenzetu walikuwa vizuri zaidi, wako strong, wamejipanga na kutuzuia sisi create chances zote ambazo kwa tumezitengeneza, lakini wao wakatuwahi tena kupata goli la away ambalo kwa likatuweka kwenye mzigo mzito zaidi. Kwa hiyo kikubwa kazi ilikuwa kubwa kwetu, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu mashindano tumemaliza salama.
Mwalimu, tumeona wachezaji tofauti na mechi ya zilizo mbili ambazo tumecheza na Northern Dynamo. Wachezaji wale tangu dakika ya mwanzo wanaonekana kama wacheza kwa hofu, then walikuwa weak katika physique. Labda tatizo ni nini?
Mimi wewe ndio umeona katika fiziki tatizo ndio, lakini mimi sikuona kama kuna tatizo lolote, lakini kikubwa tu tumepoteza mchezo na wachezaji lazima tubadilishe, ukiachana na wengine waliocheza kwenye Northern Dynamo kama Ali Makalani ana kadi mbili za njano, kwa hiyo wamepokezana, alikuwepo Salehe leo pale kwenye nafasi yake na wengine wote waliokuwepo ni wale wale, hakukuwa na tatizo lolote isipokuwa tu wenzetu walikuwa vizuri na walikuwa tayari wana advantage ya mabao matatu kule kwao. Kwa hiyo lazima walikuwa na confidence zaidi, kwa sababu sisi tulikuwa tuna pressure tusifungwe na tutafute goli tatu hadi nne. Kwa hiyo kikubwa ndo mzigo tulikuwa nao mpaka ukaona vile tukafanya tena makosa wakapata tena goli lingine. Kwa hiyo mzigo ukaongezeka, lakini hakukuwa na hofu yoyote ambayo ilikuwa imetufanya sisi tuhofie kucheza mchezo wa leo, na kama ulivyoona vile kama fiziki nini tulikuwa nayo, lakini wenzetu advantage walikuwa nayo ni kuwa na mabao ambayo kwa walishatufunga katika mechi ya awali.
Mwalimu, mashindano yamekupa fundisho gani pamoja na kwamba umetolewa?
Fundisho tulilolipata ni kikubwa, lazima wachezaji wajiandae, watambue, kwa sababu mashindano yanataka performance ya hali ya juu, na sisi tulikuwa tunawaeleza hivyo kwamba mechi kama hizi usifanye mazoezi yale yale ya mwalimu, kuna mazoezi mengi lazima ujiongeze ili ukafanye performance nzuri katika kila mchezo. Huwezi kucheza tu hivi hivi ukasema mazoezi haya yanatosha. Wenzetu wanaweka hard, wako strong katika kila muda mpaka dakika zote za mwisho, unaona wakati tamaa, unaona wako hali ya juu kabisa.